Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imesema kutokana na tahadhari za uwepo wa El-Nino nchini, mvua kubwa zinatarajiwa kunyesha katika msimu wa vuli mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu. Tahadhari ya uwepo wa El-Nino inatokana na mabadiliko ya tabia nchi ambapo hali ya joto la bahari la juu ya wastani inaendelea kuongezeka katika eneo la kati la kitropiki la bahari ya Pacific. Utabiri huo wa TMA wa mvua za vuli unatarajiwa kuwa juu ya wastani hadi wastani katika maeneo ya pwani ya kaskazini na ukanda wa Victoria pamoja na maeneo machache mashariki mwa ziwa Victoria ambazo zitakuwa na vipindi hivyo vya mvua. Akieleza hayo mbele ya waandishi wa habari leo Agosti 24 jijini Dar es Salaam wakati akitoa utabiri wa mwelekeo wa mvua za msimu wa vuli mwaka 2023, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Ladislaus Chang'a amesema mvua za vuli zinatarajiwa kuanza wiki ya 4 ya mwezi Septemba mwaka 2023. Kufuatia utabiri huo, Dr. Chang'a ametoa tahadhari kwa wakulima kutokana na uwepo wa unyevunyevu unaotarajiwa kuathiri ukuaji wa mazao. Hivyo wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba, kupanda na kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa wakati kutokana na magonjwa kama vile ukungu ambao huathiri mazao. Kuhusu usafiri na usafirishaji, Dr. Chang'a amesema kuwa kutokana na utabiri huo, miundombinu ya usafiri inaweza kuathirika kutokana na hali ya hewa, hivyo wadau wa sekta hiyo wanatakiwa kuchukua hatua stahiki na kukagua mara kwa mara miundombinu hiyo. Kwenye eneo la afya, amesema kutotokea magonjwa ya mlipuko kutokana na uharibifu wa miundombinu ya maji taka unaosababishwa na maji kutuama na kutiririka, hivyo wananchi wanapaswa kutibu maji ya kutumia.
Ufuatao sasa ni utabiri wa mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba mpaka Disemba mwaka 2023. Kwa ujumla, kwa utabiri huu ni mahususi kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, ambapo sasa tunatoa utabiri kwa mwezi Oktoba mpaka Disemba 2023. Kwa upande wa maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, ikijumuisha mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Geita pamoja na maeneo machache ya mkoa wa Simiyu, maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani. Na upande wa maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria upande wa mashariki, maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo za wastani kuelekea juu ya wastani. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini tunatarajia kwamba maeneo haya ambayo yanajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya pwani ikiwemo visiwa vya Mafia, maeneo haya pia tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani. Na kwa maeneo yaliyosalia, kwa maana mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ikijumuisha mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Arusha pamoja na maeneo ya mashariki mwa Ziwa Victoria mkoa wa Mara, haya maeneo kwa ujumla wake tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuelekea juu ya wastani. Na sasa tuangalie matarajio yetu ya kuanza na kuisha kwa mvua. Tukianza na ukanda wa Ziwa Victoria, tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Septemba, zikiendelea kutawanyika kuelekea wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba katika maeneo mengine, zikianzia katika mkoa wa Kagera katika hiyo wiki ya 4 ya mwezi Septemba. Na mvua hizi zinatarajiwa kwamba zitaisha mwezi wa Januari 2024. Ikumbuke kuwa kwa ujumla kipindi cha mvua za vuli mara nyingi mvua zinatarajiwa kuisha katika mwezi wa Disemba, lakini kwa kuzingatia kwamba tutakuwa na El-Nino, mfumo wa El-Nino, basi tunatarajia kwamba hizi mvua zitaenda mbele kidogo. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini ambayo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba, na mvua hizi zinatarajiwa kuisha katika wiki ya pili ya mwezi Januari. Mikoa hii ya pwani ya kaskazini kama tulivyosema awali inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, pia ikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, basi katika hii mikoa tunatarajia mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba, na mvua zinatarajiwa kuisha katika wiki ya pili ya mwezi Januari 2024. Angalizo, izingatiwe kuwa matukio ya hali ya mvua kubwa na hali mbaya ya hewa yanaweza kujitokeza katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani. Sasa ufuatao ni maelezo kuhusu athari na ushauri ambao unatolewa katika sekta mbalimbali. Na athari na ushauri huu umeandaliwa kwa pamoja kati yetu sisi wataalamu wa hali ya hewa na wataalamu wa sekta husika. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tumeiona ni kwamba vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Ushauri katika sekta hii ya kilimo, wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati na kuchagua mbegu na mazao sahihi, kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani, ikiwemo pia kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua ili kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa upande wa mifugo, sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunaziona ni pamoja na uwezekano wa mlipuko wa magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na kuzaliana kwa wadudu wanaosambaza magonjwa vinaweza kujitokeza. Athari nyingine ni matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari ambayo tunatarajia kutokana na utabiri huu. Ushauri tunaotoa kwa sekta ya mifugo na uvuvi, wafugaji wanashauriwa kufuatilia mirejeo ya tabiri za hali ya hewa na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeona kwa pamoja ni wingi wa mvua unaotarajiwa katika maeneo mengi unaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, hali ambayo inaweza kusababisha magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa, lakini pia kusambaa pia kwa binadamu. Ushauri tunaotoa, mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa wa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Usafiri na usafirishaji, athari ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, kusababisha ongezeko la ajali katika usafiri wa nchi kavu, kuchelewa na kusitishwa kwa safari za ndege, mawasiliano hafifu angani na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika usafiri wa anga. Ushauri tunaotoa, wadau wa sekta hii wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Sekta ya nishati, maji na madini, kina athari ni pamoja na kina cha maji katika mabwawa na mito kinatarajiwa kuongezeka na hivyo inaweza kuathiri miundombinu ya rasilimali maji na nishati. Ushauri ni pamoja na wadau kushauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme, matumizi ya viwandani na majumbani.
Lakini pia tunashauri kwamba uchimbaji madini hususa katika migodi midogo midogo zifanyike kwa kuzingatia tahadhari zinazotolewa, kwani ongezeko la maji katika udongo linaweza kusababisha maporomoko ya ardhi. Na sekta inayofuata ni mamlaka za miji na wilaya. Athari ambayo tunaiona ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa kuweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko, hali inayoweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha na mali. Ushauri ni mamlaka za miji na wilaya zinashauriwa kuboresha mifumo ya mifereji ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko, sambamba na kutoa elimu kwa jamii juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Na sekta ya afya, athari ambayo tunaiona ni pamoja na magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza kutokana na uharibifu wa miundombinu ya maji taka unaoweza kusababishwa na maji kutuama na kutiririka. Ushauri, jamii inashauriwa kuchukua hatua kwa kuhakikisha usafi wa mazingira yanayowazunguka na pia kuchukua hatua stahiki katika kuharibu mazalia ya mbu pamoja na kudumisha utaratibu wa usafi. Mamlaka za afya zinashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kutumia pamoja na kunywa maji safi na salama. Sekta binafsi inatarajiwa kunufaika na mvua za kutosha zinazotarajiwa katika msimu huu wa vuli 2023, hususa katika shughuli za kilimo na uzalishaji viwandani. Uwezekano wa wingi wa mvua unaweza kupelekea athari katika shughuli za ujenzi wa miundombinu, uhifadhi na usafirishaji wa mazao tete na bidhaa. Ushauri, wadau wa sekta binafsi wanashauriwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Taasisi za benki na bima zinashauriwa kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Na sekta ya management za maafa, athari ambayo tumeiona kwa pamoja ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinaweza kujitokeza na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na kupelekea uharibifu wa miundombinu, upotevu wa mali na madhara kwa binadamu na mazingira. Hivyo ushauri wetu tunatoa ni kwamba idara ya management ya maafa inashauriwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa wenzetu wanahabari na vyombo vya habari, tunashauri kwanza tuendelee kupata utabiri, kufuatilia na kuusambaza kwa wakati, na pia ikijumuisha tahadhari za hali mbaya ya hewa ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Lakini pia tunashauri kwamba tuendelee kutafuta na kutumia ushauri wa kisekta kutoka sekta husika wakati wa kutayarisha na kutoa taarifa mtambuka za hali ya hewa kwa jamii. Na mwisho tunashauri pia kushirikiana na wataalamu wa sekta husika katika kuandaa vipindi maalumu vya kutoa elimu na kwa wakati kuhusu athari mbalimbali za hali ya hewa zinazotarajiwa kutokea na hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na athari hizo, na hasa ukizingatia kwamba mvua za mwaka huu zinachagizwa na uwepo wa mfumo wa Elnino. Na mwisho tunasema kwamba mwelekeo wa mvua za vuli pia unajumuisha jitihada ambazo mamlaka imekuwa inafanya wa kutoa taarifa za utabiri wa msimu mahususi kwa ngazi ya wilaya. Katika utabiri huu, wilaya 86 zilizo katika ukanda unaopata mvua mara mbili kwa mwaka Zitapata utabiri huo mahususi katika maeneo madogo madogo. Na lengo la mamlaka ni kuendelea kuboresha huduma zake kwa wadau ili kuchochea matumizi ya taarifa za utabiri wa msimu na matumizi ya taarifa za hali ya hewa kwa ujumla wake ili kuongeza tija na ufanisi katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Basi huo utakuwa mwisho wa taarifa yetu na tutakuwa tayari kupokea na kujibu maswali yenu kama yapo. Karibuni sana.
Asanteni. Asanteni kwa kusikiliza. Kama kuna mtu yote ana swali, naomba tuulize maswali kama tulivyoelezwa. Kutokana na hali ya uwepo wa El-Nino, tunaomba tuulize maswali ili wote tuweze kupata clarification vizuri na tuweze kwenda kuripoti vizuri pasipo kuzua taharuki yoyote. Hamna mwenye swali jamani? Imeeleweka eh? Ah, okay.
Sio swali. Naitwa Baraka, natokea Mwananchi. Kwa madam hapa alipozungumzia kwamba kutakuwa na mabadiliko katika bahari ya Pasifiki.
Sauti haisikiki.
Nasema kwamba kutakuwa na mabadiliko katika bahari ya Pasifiki itakayosababisha kuwepo kwa El-Nino. Sikumpata vizuri.
Okay. Labda tunashukuru Baraka kwa swali zuri na tutoe ufafanuzi tena kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa inafanya uangazi na ufuatiliaji wa mifumo ya hali ya hewa masaa 24. Na mojawapo ya maeneo ambayo tunafanyia uangazi wa kina ni pamoja na bahari, ukanda katika maeneo ya bahari, bahari ya Pasifiki, bahari ya Hindi na bahari ya Atlantiki. Sasa kuanzia mwezi Juni mfumo wa El-Nino ulianza kujengeka na kujitokeza. Kwa hiyo tumekuwa tunafuatilia huo mfumo na umeendelea kuimarika mwezi hata mwezi. Kwa hiyo tulichokuwa tunaonyesha hapa ni kwamba mfumo wa El-Nino upo na unaendelea kuimarika, na tunatarajia kwamba huo mfumo utaenda mpaka mwisho wa mwaka 2023 na hata kuingia mwanzoni mwa mwaka 2024. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko, na maana yake ni nini? Ni kwamba joto la bahari lililo juu ya wastani linaendelea kujitokeza katika bahari ya Pasifiki ambapo ndio inaleta tafsiri ya El-Nino. Kwa hivyo joto la bahari katika bahari ya Pasifiki liko juu ya ule wastani, na ikitokea hivyo kwa muda wa miezi kadhaa, basi tunatangaza kwamba El-Nino imetokea. Na inapotokea El-Nino, basi inaambatana na athari katika maeneo yote duniani. Maeneo mengine yanapata mvua zaidi, maeneo mengine yanapata mvua kidogo. Kwa upande wa Afrika Mashariki, sisi kila inapotokea El-Nino mara nyingi, na sio mara zote, inaambatana na ongezeko la mvua. Na tunasema sio mara zote kwa sababu pia inategemeana na mifumo mingine ya hali ya hewa katika bahari ya Hindi na katika sehemu zingine. Kwa hivyo tunachokiona kwa sasa hivi ni kwamba tuko katika mfumo wa El-Nino na mifumo mingine pia inaonyesha kuchagiza ongezeko la mvua. Kwa hivyo ukichukua kwa ujumla wake, ndio maana tumetoa utabiri tulioutoa kwamba maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani. Machache mengine yanatarajiwa kupata mvua za wastani kwenda juu ya wastani.